Kocha, hongera kwa mchezo. Sare dhidi ya Kagera Sugar, lakini hii yote ni kwa sababu ya kutengeneza timu bado ipate muunganiko.
Ya, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba tushukuru Mungu pia kupata mechi hii kwa sababu tulitegemea pengine kwa timu ya la pili na la kwanza, lakini yote kwa yote tunashukuru Kagera wamekubali kuja kucheza hii mechi. Kwa hiyo ni moja ya kipimo ambacho kwa kizuri, kwa sababu japo kweli vijana wangu wametoka kwenye fatiki kubwa, kwa sababu unajua baada ya ratiba kubadilika ilikuwa hakuna namna, na wachezaji kama unafahamu walikuwa hawajafika wote kwa pamoja. Kwa hiyo kadri walikuwa wanakuja fatiki ile ilikuwa inaendelea. So nadhani imekuwa kipimo kizuri kwetu kwa sababu vijana nadhani wamejitahidi kadri wanavyoweza, japo mbali ya fatiki, lakini wamecheza vizuri kwa kiasi fulani.
Kocha, nimeona umefanya rotation zaidi ya mchezaji mmoja kwa maana ya kubadilisha vikosi viwili. Tuseme kwa sasa Pamba Jiji kuna machaguo mengi zaidi kwenye kikosi chako.
Ya, kama nilivyosema hapo awali kwamba wakati tunamaliza raundi ya kwanza kuingia ya pili, nisema tujaribu kufanya masahisho kuhakikisha kwamba kila position inakuwa na watu wawili mpaka watatu. Nadhani umeona wale ambao tumewaingiza bado umeweza kuona kwenye benchi na Kibinge wako nje pale wamekaa. Kwa hiyo tuna kikosi ambacho ni kipana ambacho tunaweza tukampa nafasi huyu, huyu pengine amefikia pengine amechoka au kwa kiwango bora tukatia mwingine. Ndio timu inapokuwa.
Eneo la
Kiufundi sasa, unazungumziaje kiufundi ambapo umeona wachezaji kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kiufundi unafikiri wanaweza wakaleta taswira gani katika mzunguko huu wa pili?
Mimi nadhani kama nilivyosema wametoka kwenye fatiki. Huwezi kuwalaumu sana au kuwasifia sana, lakini kikubwa ni kwamba tumecheza vizuri, nadhani mwenyewe umejionea, tumetengeneza nafasi karibu tatu, zingine tumezikosa, kama kipa amecheza zingine. Kwa bahati mbaya nadhani leo pengine kwa goli zaidi ya tatu, nne mpaka tano zingekuwepo leo. Lakini kwa bahati mbaya ndo kama hivyo, lakini tunaendelea kufanya masahisho special hasa kwenye mambo ya kumalizia kwenye